Mar ariyo,
Mungu ameniambia nikuletee.
Nyasaye onyisa mondo akelni.
Anaitwa Epafrus.
Iluonge ni Epafus.
Eupafrus.
Eupafus.
Upafrus. Eupafrus. Eupafra. Eupafra.
Iluonge kamano.
Eupafra, sema Pafra.
Wach ni Pafra. Wach ni Pafra.
Upafra ni mtu wa pili.
En ng'at mar ariyo.
Wakolosai 4.
Wakolosai 4.
Wakolosai 4 mstari wa 12.
Wakolosai 4. Okare 12.
Oh my God. Are we ready to this?
Be waikore ne ma?
Tuko tayari kweli?
Be waikore ne ma adier?
Mtu wa kwanza tumesema ni nani?
Mokwongo wacho ni en ng'a?
Tumesema ni nani? Mama toto aongee.
En ng'ano ma wacho to pod ok wuo?
Tumesema ni nani kanisa?
Kanisa wacho ni en ng'ano?
Ukiita hivyo utapata hiyo roho inakutangulia.
Kiluongo mano roho biro kuongoni.
Ukisema hivyo utapata mambo yenye magumu imekuwa rahisi.
Kiwacho kamano, weche biro bedo matek mabedo mayot.
Ukiita hiyo jina tu utapata neema imekuangukia.
Kiluongo nyingno, moko biro podho kuomi.
Huyo mtu anaitwa eye opener, anaitwa Anania.
Ng'ano mayawo wang', ng'ano mayawo wang' iluonge ni oyawo wang'i.
Anafungua macho. Anafungua macho yako. Anaitwa Anania.
Iluonge ni Anania.
Huyo huwa anafungua macho.
En oyawo wang'.
Anafunguanga macho na anakuonyesha kumbe, kumbe ninaweza.
En oyawo ga wang'. To onyisi ni kare, kare anyalo.
Ndio maana leo Mama Joy mwenye jirani yake mwenye anauza samaki pale alikuwa anamwambia utazikwa wapi,
Emomiyo kawuono min Joy ma jirande uso samak bathe ka penje ni ibiro iki kanye.
lakini leo ako na eka 3 kwa sababu alikutana na Anania.
Kawuono en gi eka 3 nikech noromo gi Anania.
Ukikutana na mtu kama huyo, kuna watu wanatamani mkutane na Anania.
Romo gi ng'ato kaka mano. Rom gi Anania.
Mimi ni Anania wako leo.
An Anania mari kawuono.
Ndio maana nakwambia inawezekana.
Anyisi ni nyalore.
Ndio maana nakwambia utajenga.
Ibiro gedo.
Ndio maana nakwambia utasomesha.
Ibiro somo nyithindo.
Ndio maana nakwambia utawashinda.
Ibiro loyogi.
Ndio maana nakwambia itachomeka.
Ibiro wang'.
Hiyo madomo idara itachomeka.
Oh, maricho biro wang'.
Hiyo hiya zitachomeka.
Maricho go biro wang'.
Hata mwalimu imechomeka tayari.
Puonj wang' te.
Mimi ni Anania wako.
An Anania mari.
Je, nimekufungua macho?
Je, be ayawo wang'i?
Je, nimekufungua macho?
Be ayawo wang'i?
Hiyo huduma itaendelea.
Oh, tich no biro dhi mbele.
Hilo kanisa la Bukina litaendelea.
Kanisa Bukina biro dhi mbele.
Mkikutana na Anania, mkikutana na Anania, hata kama washirika ni wachache, kama haiwezekani, kama imeshindikana, ukikutana na Anania, milango yako inafunguka.
Iromo gi Anania. Ka uromo gi Anania, kata washirika onge, kata kok nyalre, kata kok orumo, kiromo gi Anania, dhood rom gi Anania, rom gi Anania, rom gi Anania, rom gi Anania,
Kutana na Anania, kutana na Anania, kutana na Anania, kutana na Anania, kutana na Anania, kutana na Anania. Mtu wa pili ni Epafra.
Ng'at mar ariyo en Epafro.
Wakolosai 4.
Wakorintho 4, Kolosai 2, Jokolosai 2, 4, Komos.
Wakolosai, Kolosai, Kolosai, Kolosai 4. Ang'eo imako mach. Wadhi adhiya.
Erokamano.
Wadhiyo mama. In jatich Nyasaye.
Tunaenda tu. Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Ang'eyo 4:12 to 13.
Najua. 4, 12 nyaka 13.
Matindo 12 nyaka 13. Epafra aliye mtu wa kwenu,
En ng'at ma jathuru.
mtumwa wa Yesu Kristo,
En ne jatich Yesu.
awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake,
Omosou. Kotimo kinda seche duto e lamonu Nyasaye
ili kwamba msimame wakamilifu
mondo uchung' joma kare, mondo mi ong'e ubed mong'ere kuom hera to mar Nyasaye.
na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Maana namshuhudia kwamba ana juhudi nyingi, eligikinda kwa ajili yenu na kwa ajili ya hao walioko Laodikia
Nikech atimo neno nikech en gi tich mang'eny, en gi kinda mang'eny nikech un, to nikech jogo mantie Laodikia,
na kwa ajili ya hao walioko Hieropoli.
nikech gin manie Ropoli.
Haleluya!
Haleluya!
Kuna mtu ananisikia kweli?
Nitie ng'ama winjo bende?
Mtu wa pili anaitwa Epafra.
Yupafu ne ng'at mar ariyo.
Mtu wa pili anaitwa Epafra.
Ng'at mar ariyo iluongo ni Yupafu.
Mtu wa pili anaitwa Epafra.
Ng'at mar ariyo iluongo ni Yupafu.
Kuna mtu anataka kutana Epafra.
Nitie ng'ama dwaro gi Yupafu.
Kuna mtu anataka kutana Epafra.
Nitie ng'ama dwaro gi Yupafu.
Biblia inasema Epafra ni mwombezi.
Muma wacho Yupafu en ng'ama jalemo.
Anaomba sana.
Olemo mang'eny.
Akiomba mambo yanabadilika.
Kolemo to gik moko lokore.
Akiomba mambo yanafanyika.
Kolemo to gik moko timore.
Akiomba ishara zinaonekana.
Kolemo to gik moko timore.
Kuna maombi ndiyo, lakini sio kila kitu ni maombi.
Nitie lemo adier. To gimoro amora en lemo.
Vile mtoto wako alikuwa ananyongwa, watu walikuwa wanaomba, lakini hangepona.
Kaka nyathiu ni dayo, ji ne lemo. Mak mana ok onyal chango.
Lakini kuna watu wakianza kuomba wanakumbusha Mungu ni wao ni nani.
Nitie ji ka gichako lemo, giparo
Ginyiso Nyasaye gin ng'a?
Giparo Nyasaye gin ng'a?
Wanaambia Mungu sisi ni nani?
Ginyiso Nyasaye ni gin ng'a?
Nikianza kuomba kachako lemo, nikianza kuomba siombi kama watu wengine.
Gichako lemo Nyasaye, gichako lemo Nyasaye, kachako lemo Nyasaye. Ok alem kaka jomoko, alemo kang'eyo an ng'a.
Ninaomba nikijua mimi ni nani. Hata leo asubuhi nimefanya hivi, nikaambia Mungu, mimi naitwa Cedric, mimi ni Mnyore, nimezaliwa Busubi, mamangu ni Noleka, babangu ni Johnston.
Kata kawuono gokinyi atimo kama, anyiso Nyasaye, an iluonga ni Cedric, an Jamnyore, onyuola e Busubi, minwa iluongo ni Noreka, wuonwa iluongo Thompson, an Musubi, jatichni, Cedric wuod Noreka, nyathi Noreka mokwongo.
Mimi ni Msubi, mtumishi wako Cedric wa Noleka, mtoto wa Noleka wa kwanza. Sikutaka Mungu achanganyikiwe, sababu Noleka kuna watoto wengi, lakini nataka Mungu ajue ni nani naomba.
Ok adwar mondo achik Nyasaye. Noreka nigi nyithindo mang'eny. Adwaro Nyasaye mondo ong'e en ng'ano malamo.
Na nikaambia Mungu, ninaenda Dudi, ishara zifanyike.
Anyiso Nyasaye, adhi Dudi, otimo timre.
Ndio maana nikikutana na wewe, nikiomba kwa neno, sibahatishi, lazima litatendeka.
Momiyo karomo kodi, ok achika chika, nyaka timre.
Ndio maana nikiomba kwa neno, lazima litatendeka.
Kalemo, nyaka timre.
Kuna watu wengine wanaomba tu, lakini wewe ukikutana Yupafra akiomba, maombi yake haiendi miss.
Nitie jomoko gilemo alema, mak mana in kiromo gi Epafra kalemo, lamo ne ok dhi kamano.
Hata kama watatusi, hata kama watasema ni majini, hata kama watasema ni mapepo, lakini najua nikikutana Yupafra ako na bidii kwa maombi, ako na bidii kwa maombi.
Kata gibiro yanyo, kata wacho ni machis, kata wacho ni mago jochiende, mak mana ang'eyo karomo gi Epafra, en gi kinda e lemo, en gi kinda e lemo.
Kama kuna kitu huwa sicheki, ni maombi.
Ka nitie gimoro mok anyier en lamo.
Kama kuna kitu huwa sipuuzi, ni maombi.
Ka nitie gimoro mok acha en lemo.
Mtu wa Mungu, hiyo tumbo, hiyo kichwa, hiyo mifupa, hiyo kansa, hiyo alsa, kama hautapata Upafra haiwezi pona.
Ng'at Nyasaye oi wi ok ok ka
Hiyo kesi kama hautapata Upafra haiwezi isha. Hiyo shida kama hautapata Upafra haiwezi isha. Lazima ukutane Upafra.
Irom gi Epafra.
Kuna watu wengine wanaombaomba tu.
Jomoko lemo alema.
Niliweka crusade Mumias, mahali wanaita Ibwaliro.
Na waketo crusade Mumias, kama iluongo ni Yurairo.
Wao Waislamu wakakataa, wakasema haifanyiki.
Jo-Islam go nodagi. Ne giwacho ni ok timre.
Wenye wanajua Ibwaliro wanajua,
Joma ong'e kanyo ong'eyo.
wenye wanajua Mayoni peke yao shauri yao.
Joma ong'eyo Mayoni kende manowachgi.
Niko na kanisa kubwa imeshinda tena ya Mayoni, ni Ibwaliro.
An gi kanisa maduong' moloyo kata mar Mayoni. Kuma owachono.
Kijana wangu amekuwa umbwa mwitu,
Wuoda osebedo guok mang'iyo kanyo endo. Noringo.
alikimbia na kanisa, lakini nasema ni kanisa, maana najua nilienda pale kama ni msitu na Mungu akaweka kanisa.
Noringo gi kanisa. Mak mana en kanisa. Nikech ang'e nadhi kacha nawacho ni kata bungu. Nyasaye nokelo kanisa kanyo.
Najua yeye hakujua Mumias, lakini kupitia kwangu ndiye alijua.
En ok nong'e Mumias. Okalo kuoma nong'eyo.
Kwa hivyo Mumias, nikasema nitaweka kesha, nikaweka crusade.
Omiyo Mumias. Nawacho ni abiro keto kanyo lamo gi riyo. Mane aketo crusade.
Wakaniambia shehe wa msikiti amesema hakuna huyo mtu kukuja, hawezi omba hapa.
Mane giwachona. Shehe nowacho. Mar muskit. Owacho. Onge ng'ano kalo ka. Ok onyal lemo ka.
Na Waislamu wakaambiwa wafunge, wanichinje,
Waislam nowachnegi mondo gilor. Mondo ginege.
nikufe, maana wameruhusiwa kuua, sababu nimeenda kuharibu imani yao, nimechukua washirika wao, walikuwa wananichokoza.
Mondo tho. Nikech gino migi thuolo mar nek. Nikech idhi ketho yie margi. Okawo jogi. Ne gikwinye.
Nilipokuwa naendelea kupanga, Mwalimu Robert ananiambia, Apostle, please hold, shikilia usilete.
Kane openjo, japuonj Robert owachona, Apostle, o maka maka kanyo. Maka maka kanyo kik ket.
Namwambia nitaleta.
Nakona dhi ket.
Robert ananipigia, ananiambia hakuna watu watahudhuria, watu wametishwa.
Robert gocho wachona onge joma dhi biro. Ji omigi bwok.
Na mimi namwambia nitaleta.
Nowacho ni adhi kelo.
Ananiambia wacha tu, na mimi namwambia nitaleta.
Onyisa ni waweya. An anyise ni adhi kelo.
Wakafanya tetesi, wakaweka vizuizi, kumbe nilikuwa sijafika.
Mane gibuogo ji. Mane gigeng'o gik moko. Kare ne pok achopo.
Siku moja kanisa la Mumias walikuwa wanaomba, wanasema Mungu tusaidie.
Chieng' moro achiel. Kanisa Mumias. Ne gilemo. Giwacho. Nyasaye konywa.
Mungu hakuwa anasikia, wanaendelea kuomba, haikuwa inafanyika.
Nyasaye ne ok winjwa. Ne gimedo lemo. Ne ok timre.
Na nilifika, nakumbuka siku mbili kabla ya crusade, nikaingia kwa mwalimu, nikapiga magoti, nikasema, Mungu, mimi ni Cedric, niko na juhudi kwa bidii kukutafuta.
To kane achopo, anyalo paro odiochieng' ndalo ariyo kapok crusade ochopo, nadonjo kuom japuonj, nago chonga, nawacho, Nyasaye, an Cedric, an gi yie kuom kinda manyi, ni wacho nakel chokruok, nawacho
Uliniambia nilete mkutano, na nilisema Seka na mimi sana.
Chandre koda mang'eny.
Wakafunga vyombo, wakaanza safari.
Ne gitwecho. Ne gichako Anyalo paro.
Kadevi nakumbuka, watu wakaenda, wanaume walala nje wakikumbuka.
Ji nodhi. Chwo nonindo oko. Ka ginyalo paro.
Lakini siku hiyo tulipokuwa ni siku ya crusade, wamejipanga waniue, wamejipanga wanichinje.
Machieng'no. Ne chieng' crusade. Pangore mondo ginega. Gikore mondo gitieka.
Hiyo siku huyo shehe anaenda kwa CS, anataka kuoga, aende apewe barua ya kuniua.
Chieng'no. Oshekno. Odhi ka OCS. Odwa dhi luokore. Mondo omiye barua. Mar nega.
Alipokuwa anaoga, akamaliza kuoga, sijui nini kilifanyika, aliteleza, akaanguka, akajigonga, akakufa.
Kane oluokore. Kotieko luok. Ok ang'eyo gima notimore. Nokier. Nogore piny. Nogore piny. Notho.
Kuna kitu nataka niseme. Kuna watu wakiomba neno linatendeka.
Nitie gima adwa wacho.
Kuna watu wakiomba neno linatendeka.
Gima timo.
Kuna watu wakiomba kitu inatendeka.
Jomoko ka gilemo to gitimo.
Kuna watu wakiomba neno linafanyika.
Ka jolemo to gimoro timore.
Kuna watu wakiomba neno linafanyika.
Ka jomoko lemo gimoro timore.
Epafra ni mwombezi.
Fa en
Umeteseka sana, lakini ukikutana Epafra mambo yatabadilika.
neno nyalo chandore. Kiromo gi gik moko lokore.
Ukikutana Epafra tumbo lako litapona.
Kiromo gi Pafra, ibiro chango.
Ukikutana Epafra kansa yako itapona.
Kiromo gi Pafra, kansa dhi chango.
Ukikutana Epafra neema yako itaongezeka. Ukikutana Epafra maisha yako yatainuliwa, imani yako itakoma. Epafra, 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 Epafra. Nakupenda mzee, wewe ndio unaweza tembea nami. Unaona wangwana ni mabishop hao.
Aheri jaduong' inyalo wuotho koda magi bishope.
Asante baba kushangilia injili. Mungu akubariki.
Erokamano wuonwa kuom pako injili.
Labda wajifunzie kwako, kama hawakufundishwa chenye unafanya, hata wajui injili na sherekewaje.
Samoro gikalo kuomi. Jogi nok opuonji mitimo. Gikia ni injili gibedo mana e kombe, gibedo mana e kombe.
Wao wamekalishwa kwa viti ya madhabahu, wanaona ni heshima, lakini wacha tushangilie na wewe mzee.
Mondo wapak Pafra kiromogo.
Epafra ukikutana na ng'ombe zenye zizai zinazaa, akikuja kwa boma vifungo vinachomeka, akifika mgonjwa magonjwa yanaondoka, akikemea mapepo yanaanguka, akichoma miungu inachomeka.
Pak kinyuol. Kibiro e dala.
Epafra, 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 Epafra. Kikutana na Epafra, ukienda kwa boma la Mama Teresa Waramula, ng'ombe hazizai, kondoo hazizai.
Kiromo gi Epafra, kidhi e dala Mama Teresa, Maramula, dhok mak nyuol, diek mak ng'ombe mak nyuol.
Epafra akiomba maombi fupi, zinaanza kupandana hapo.
Pastor kalemo, to gichako
Ukikutana na Epafra habahatishi chenye ameomba.
ok opandi.
Mwenye anaongea mbele yenu ni Epafra wako, ni Epafra wako, ni Epafra wako. Ninakuombea, najua amekuroga, najua amekufunga, najua amekulaani, najua amekufanyia, lakini kwa uwezo na mamlaka niliyopewa, kwa juhudi nyingi na bidii yenye niko nayo, nakuombea, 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 majini yachomeke, mapepo yachomeke, madawa yachomeke, laana iondoke, hila iondolewe, vifungo viondolewe, mapepo yachomeke, hila iondoke, uchawi iishe, magonjwa yaondolewe, laana iondolewe, hila iondolewe, vifungo viondolewe, laana iondolewe. Wengine hatujakutana na Epafra.
Jomoko pok oromo gi Epafra.
Ukikutana na Epafra, akiingia kwa nyumba yako, mabadiliko yanaonekana.
Kiromo gi Epafra, kodonjo dalani, lokruok nenore.
Nilikanyaga kwako, najua kuna mabadiliko.
Nanyono dalani, nitie lokruok.
Mimi si kama ule wa Kidheri, mnamuita Bishop Maropap, ati Bishop Maropap, ule mzee mwenye nilipata kikula githeri kwako, asinichezee.
An ok maka kama nyoyo. Oh, Bishop Maropa. Ni Bishop Maropa. Jaduong' mane kiko tuko.
Mimi si kama yeye.
An ok an kaka en.
Nikiingia kwa boma lako lazima kubadilike.
Kadonjo dalani,
Nikikanyaga kwa maisha yako lazima kubadilike. Nikiongea neno kwako lazima lifanyike. Nikisema nia ya Mungu lazima itendeke. Ndio maana Patience alipona, alienda Munjiti, alienda kila mahali hakupata msaada. Lakini ukikutana na Epafra wako neno linafanyika. Ukikutana Epafra muujiza inaonekana. Ukikutana Epafra neno linafanyika. Epafra, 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 Epafra. He's a prayer warrior. He's a man.
Of no nonsense.
En ok otugi.
Whatever he prays must come to happen.
Gimolamo nyaka timre.
Whatever he says shall surely happen.
Gimoro mowacho nyaka timre.
Chenye Epafra anasema lazima kifanyike.
Gima Epafra wacho nyaka timre.
Anajua koti na kunyanyasa, anajua rafiki wanakuibia, anajua advocate hawezi.
Ong'eyo okaw kot osiepe kwali. Ong'eyo adwoko ok nyal.
Silaha yenye ako nayo, silaha yenye ako nayo ni maombi.
Ok ngima en go en lamo.
Silaha yenye ako nayo ni maombi tu.
Lamo en go en lemo.
Magoti haya, magoti yafunje mashemeji, yafunje waganga, yafunje wachawi, yafunje laana, yafunje uchawi, yafunje giza, yafunje magonjwa.
Chongene oh.
Tunaweza kosa advocate, tunaweza kosa mtu wa kuongea, tunaweza kosa baba kututetea, tunaweza kosa mama kuongea, tunaweza kosa ndugu wa nguvu, tunaweza kosa kijana kwa nyumba, lakini kama niko na Epafra kwa magoti yake, akianza kuomba tunatendewa, akianza kuomba tunapata jawabu, akianza kuomba muujiza inatendeka.
Inyalo koso
Tunaweza shangilia Epafra, tunaweza shangilia Epafra.
Wapane Epafra.
Maisha yangu hayangebadilika
Ngimana ne ok nyal lokore dinawe romo gi Epafra.
kama singekutana na Epafra. Nilikuwa kijana mbaya, nilikuwa mchafu, ningekuwa mwizi,
Ne an wuoyi marach. Nalil. Nabedo jakuo.
ningekuwa mwizi wa bunduki.
Dabedo jakuo mawuotho gi bunduki.
Lakini nilikutana Epafra, akavunja laana, akavunja mikosi, akavunja uduni, akavunja roho ya umaskini, akavunja roho ya mahangaiko, akavunja roho ya kulala njaa.
To naromo gi Epafra. To noturo kuo. Noturo gik maricho. Norucho gik maricho. Noturo maskini. Noturo ochiende mag nindo oko.
Unatamani kukutana Epafra leo?
Kane aromo gi Epafra kawuono, duondi mondo onyisi.
Sauti yako inionyeshe. Unatamani kutana Epafra?
Kiromo gi Epafra, duondi mondo onyisi.
Sauti yako inionyeshe. Umekutana na Epafra leo?
Ok iromo gi Epafra, duondi mondo onyise.
Sauti yako inionyeshe. Unatamani Epafra kweli?
Romo gi Epafra, duondi mondo onyisa.
Sauti yako iniambie kama uko tayari. Pastor John, kutana na yeye. Mama Princess, kutana na yeye.
Pastor John rom kode.
Miriam, kutana na yeye.
Rom kode.
Karo Ramula, Karo Lusui, kutana na yeye.
Aro rom kode. Karo Lusiwi. Rom kode.
Wapendwa wa Mumias, kutanani na Epafra.
Ojo Mumia. Romuru gi Epafra.
Unaweza kuwa umeomba kwa neno peke yako,
Oh, nyalo bedo ni iselamo e wach kendi ng'ato achiel otami.
limekushinda, lakini ukikutana Epafra, vilivyoshindikana vinatendeka.
Makata kiromo gi Epafra. Ok mano tamore. Timore.
Kuna mtu hapa ulitembea sana, ulitembea sana, ulilipa mara mingi, ulifanyiwa vituko, lakini ulipokutana na Epafra, hata hujui vile ile ugonjwa ilitoka, hata hujui vile ile pepo ilitoka, hata hujui vile ile hatari ilitoka.
Nitie ng'ato ka isewuotho mang'eny. Isewuotho mang'eny. Isechulo mang'eny. Osetimni timbe maricho. To kane iseromo gi Epafra, ikia kata ka tuo cha kendo ikia kaka jachien cha nodhi. Ikia kaka
Na kama uko hapa nakupea sekunde 10 za kelele, nakupea 10 seconds za kelele.
ok ka amiyi dakika
Naweza keti kidogo ama tumetosheka?
Wanyalo bet matin kose oromo.
Nikiwapea mtu watatu moto itawaka hapa.
Ka dimiyo ng'at.